Katika tafsir ya kauli al-Haq subhanahu wa ta'ala, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anaifisha roho wakati zinapokufa, yani wakati zinapokuwa zimelala. Fayumsiku allati qada 'alayha al-maut, kisha Allah subhanahu wa ta'ala huzuia zile roho ambazo amepitisha kwamba roho hizi zimeandikiwa mauti, kufa. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na zile zingine ambazo bado zitaendelea kuwa hai Allah subhanahu wa ta'ala huziachilia. Katika tafsiri ya aya hii Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema, balaghani, imenifikia mimi katika tafsiri ya aya hii kwamba kuhusu tafsiri ya maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba arwah al-amwat taltaqi bi arwahi al-ahya, wale ambao waliokufa roho zao zinakutana na wale walio hai. Katika tafsiri hii aya, kwa tafsiri ya maneno ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema, fayumsiku Allahu arwahul amwat, roho za wale waliokufa. Miongoni mwa tafsiri wa hizi aya kwa mujibu wa tafsiri Ibn Abbas anasema roho za wale waliofariki Allah baada ya kuwa zimekutana na wale walio hai, wale waliofariki Allah subhanahu wa ta'ala roho zao anazizuia, kisha wale walio hai wakiwa katika manam. Ibn Abbas anasema hizi roho zinakutana fil manam, hizi roho zinakutana za walio hai na waliokufa zinakutana fil manam. Wewe uliye hai unapolala, sasa wakati wa kulala wakati mwingine unaota ndoto. Ukiota ndoto unamuota mtu aliyefariki, unamuona katika ndoto yako, unazungumza naye, utamuona anakuambia hivi, mnazungumza. Saa nyingine unasikia mtu anakuambia nimemwona anacheka, nimemwona katika hali ya furaha. Sasa hii ndio iltiqa arwahul ahya bil amwat fil manam. Ibn Abbas anasema baada ya kuwa zimekutana fil manam, wameonana, wamekutana, halafu roho za wale waliokufa Allah anazizuia kwa sababu zimekufa zile. Kisha hao walio hai katika manam bado wao wako hai, anaziachilia zinarudi katika viwiliwili, ndipo anarudi na katika uhai, anaendelea na uhai wake. Asubuhi akiamka awaambie wenzake, jana mimi ninamota fulani, jana namota fulani kwenye usingizi alikuwa amekufa, nimemota jana. Kama ni babako, kama ni mzee wako, kama ni fulani, raitahu fil manam. Kule ulipomwona katika manam ni ru'ya luqi au ru'ya liqa al arwah, ni kuonana kwa njia ya kukutana kwa arwah. Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi kumalizia katika kitabu chake cha Ar-Ruh, Ibn al-Qayyim rahimahullah ana kitabu kinaitwa Ar-Ruh, roho. Anazungumza masala yote ya roho, hata haya ambayo tunayazungumzia yamo humo katika kitabu chake kwa kirefu sana. Anaeleza maisha ya roho katika barzakh, katika pepo, mpaka mwisho wa maneno kama haya. Kitabu kizima ametunga rahimahullah ta'ala. Akaeleza na miongoni mwa dalili ya kukutana kwa roho za waliokufa na roho za walio hai ni kwamba mtu anapolala, idha kana fil manam, nasoma maneno yake kwa tafsiri haraka haraka kwa sababu ya wakati umemalizika. Anasema miongoni mwa dalili ya kwamba roho za walio hai na roho za waliokufa zinakutana ni kwamba pale mtu anapolala aliye hai humuona yule aliyekufa fil manam, anamuona, na anapomuona wanazungumza, anasema maneno yake, fayastakhbiru, anamuuliza habari yule aliye mait, anamuuliza habari za yule aliye hai, au yule aliye hai anamuuliza habari za yule aliye mait. Katika usingizi wanazungumza. Pale wanapozungumza fil manam, hiyo ni dalili ya kwamba roho zao zimekutana fil manam. Ile ni roho umeikuta katika manam. Yule aliyekufa yuko katika barzakh na wewe ule hai uko katika manam, katika nusu ya mauti. Wewe uko katika nusu ya barzakh na yeye yuko katika barzakh. Mnakutana pahala, mnazungumza maneno hasa ambayo unaweza ukayafahamu, asubuhi ukiamka unaweza ukayakumbuka. Anasema Ibn Qayyim, fayukhbiruhu almayit bima la ya'lamuhu alhayy. Wakati mwingine mpaka maiti huenda akamwambia yule aliye hai maneno ambayo aliye hai hayajui. Akamwambia nenda pale fulani, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani. Yule aliye maiti akamueleza yule aliye hai, kuonesha ushahidi kwamba taltaqi arwah al-amwat Bi arwahi man? Bi arwahi al-ahya.